Kwa kufungua neno la Mungu.
We will not take long. We're going to open the word of opening.
Ndaomba kwa kusoma atafute kitabu Mathayo sura 7
I need people who are going to read Matthew chapter 7, verse 13.
na mstari wa 13.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo 7:13. Biblia yangu inasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waliona ni wachache. Amen.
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 Nitazungumzia tu neno kuhusu mlango ulio mwembamba
I will talk about a narrow road, or
kadogo tu, nitaongea tu machache.
I'll talk only little.
Biblia inatuambia kwamba tupitie katika mlango ulio mwembamba.
The Bible tells us that let us go through the gate that is
Je, mlango huo mwembamba ni mlango gani?
that narrow gate. What type of gate is that?
Nishasema hivi, dunia ya kisasa ama kizazi cha sasa
When I say this, the world right now, the parenting of right now,
hatupendi kupitia katika huo mlango.
we don't want to go through that gate.
Hatupendi tena kupitia katika hiyo njia.
We don't want to go through that way.
Tumeshapenda kupitia mlango ule, mlango ambao ni rahisi,
We want to go through a gate that is easy.
mlango ambao hautajisumbua kwa kupita, ama njia ambayo hautajisumbua kupita.
A gate that is not hard to get in. A way that you will not struggle to get in.
Ila kwa sasa nawaambia kwamba tupitie katika mlango ulio mwembamba.
Right now I tell you that let us go through a gate that is narrow.
Mlango huo
That gate
ni mlango ambao kwa sisi wa Kristo ndio njia ambayo kama vile tulichaguaka,
is a gate that, to us Christians, is the path we chose.
lakini kwa yule ambaye hajaichagua
But to those who have not chosen it,
ajue ya kwamba ngana shida, na huu mlango ni lazima tuupitie,
they should know that they have a problem. And this gate, it is a must that we enter.
kwa maana tusipoupitia
Because if we do not enter,
tutakuwa hatujashinda kitu chochote.
we will not have gone through anything.
Jana ndo nilihubiri
Yesterday I preached in the service that we had in prayer.
katika ibada tulikuwa nayo maombi, nikiwaambia kwamba hakuna Mkristo yeyote anaweza kuishi bila jaribu.
I tell you that there is no Christian that can live without a problem or struggle.
Ukikuwa Mkristo ambaye haujakuwa na jaribu, ujue ya kwamba haujakamilika, na huo ndio mlango mwembamba.
If you are a Christian that has not struggled, just know that you are not yet blessed. And that is the narrow gate.
Huo ndio ule mlango wa shida.
That is the gate that has problems.
Tukue tunajua ya kwamba jaribu, shida tunazozipata, hali mbaya zote tunazopitia, tukue tunajua ya kwamba huo ndio mlango ulio mwembamba na inatupasa tuipitie, kwa maana tusipoipitia tutakuwa tunataka kupitia ule mlango ambao ni rahisi.
We should know that destruction, the problems that we get, all the bad things that we go through, we should know that that is the gate that is narrow. And it is a must that we enter. Because if we don't pass it or enter it, we'll be wanting to go through the gate that is easy.
Na huo mlango ulio rahisi mara nyingi tunajua kwamba ni shetani.
And that gate that is easy, all the time we know that it's Satan.
Shetani ndiye anakuwa na vitu ambavyo ni rahisi, lakini navyo vina sheria.
Satan has things that are easy, but all those have rules.
Na huo mlango mwembamba nao ni mgumu kwa kupitia, nao pia kuna masheria, lakini yote tunapashwa kupitia.
And that narrow gate is hard to get through, and there are also rules. But all we must go through.
Ikiwa umechagua njia rahisi,
If you have chosen the easy road,
tafuta jinsi utaipitia na uwe na uvumilivu.
see how you can go through it and have patience.
Watu wengi wanakatala kupitia mlango ulio mwembamba kwa sababu unakuta katika huo mlango kuna sheria nyingi.
A lot of people don't want to go through that narrow gate because you see at that gate there are a lot of rules.
Ndio sababu unakuta wengi wanaogopa kupitia,
That is the reason why a lot are afraid to go through.
na wengi tena wanachagua kupitia ile njia rahisi kwa sababu hakuna sheria.
And a lot of people also, they are chosen to go through that easy road because there's no rules.
Mlango ulio mwembamba kupitia, ujua ya kwamba na sheria ziko zenye zitasababisha upitie hayo.
The gate is narrow to go through. Just know that there are rules that will prevent you from going through.
Sasa unakuta wengi wanaogopa kupitia huo mlango kwa sababu ya sheria, yani hawataki vitu vya kuwasumbua, ila wanahitaji tu vitu rahisi.
You see, a lot of people are afraid to go through that gate because they don't want things to just give them problems. They just need things that are easy.
Ndio nasema kuhusu sisi wa Kristo tunajua ya kwamba tunapozungumzia, tunaposoma katika Biblia,
That's why I say about us Christians, we know that whenever we talk about or when we read in the Bible,
kuna wengi walipitia huo mlango.
there are a lot of people that went through that gate.
Ayubu alipitia hiyo, Yohana, wa Petro wote.
went through that.
Hakuna mtu yeyote ambaye
There is nobody that
anaweza akapitia huo mlango asiyekuwa na uvumilivu.
can go through that gate that does not have perseverance or patience.
Kusema upitie huo mlango mpaka ukuwe na uvumilivu.
To say you go through that door gate, you have to have patience.
Sasa unakia kuta wengi tunakosa uvumilivu.
You see, a lot of us, we do not have patience.
Tunahitaji tu vitu yani vya rahisi tu.
We just want things to be easy.
Mkiakuta Mkristo mzima
You see, a strong Christian does not even know the meaning of sin.
hajajua maana ya dhambi. Wakishamuelekeza kufanya hiki na yani anaonekana kama vile wanamsumbua.
When they tell him to do something, it's like they're annoying them.
Huo ndio mlango ulio mwembamba.
That is the narrow gate.
Hayo yenyewe unakatala, hayo yenyewe wanakushauria kuacha, ujue huo ndio mlango ulio mwembamba, inabidi uifanye, upitie.
The things that you say no to, the people that tell you to not do something, just know that is the narrow gate. You must go through it.
Tukisha kushauria kuhusu dhambi,
When we advise you about sins,
ujue huo ndio mlango ambao tunahitajika kupitia kushinda.
just know that is the gate we must go through to live.
Lakini ikiwa hatushauriani kuhusu dhambi, hatuelekezani wala kuonyana kuhusu dhambi, tutakuwa hatujui kitu chenye tuko tunatafuta.
If we do not advise each other about sinning, we don't tell each other or talk about sin, we as if we don't know what we're looking for.
Kwa maana Mungu mahali anapoishi ni mahali patakatifu, wala kitu chochote kichafu hakiwezi kikaingia.
Because God, wherever He is, is a clean place. Any dirty thing cannot enter.
Ndio maana unakuta wengi inakuwa vigumu sana Ukristo wao, na kila kuta ni wakubahatisha tu, wakulogotesha.
That is why you see a lot is very hard. They're Christian.
Lakini hayo yote tukwe tunaomba Mungu atuwezeshe katika safari hii, kwa maana safari hii ambayo tuko ndani ni safari ambayo inatisha sana, ina vitu vingi vya kuturudisha nyuma, lakini hiyo ndiyo njia tuliyoichagua.
But all of that, we must pray to God to give us strength within this journey. Because the journey we are in right now is a journey that has many things that can bring us back. But that is the path that we have chosen.
Sijui na wewe hapa ambao uko hapa ulichagua njia gani?
I don't know if you right here, what road did you choose?
Je, ulichagua ile njia ambayo utateseka lakini ufikie lengo?
Did you choose that road or that path that you would struggle, but then you'd reach your goal?
Wala ulichagua njia ambayo ni rahisi, ambayo hautaki vitu vya kukusumbua?
Or did you choose a road that is easy, you don't want anything to annoy you?
Ni vya kushangaza sana useme vitu vya Mungu eti vinakusumbua.
It's very shocking to say the things of God annoys you.
Kama vitu vya Mungu vinakusumbua, unataka nini?
If the things of God annoys you, what do you want?
Wala nini ambacho tunataka ili tusisumbuliwe?
What do we need so that we don't annoy each other?
Yesu yeye pekee wakati aliishi hapa duniani
Jesus himself, when he lived here on earth,
alijaribiwa na ndoa, alikuwa mwana wa Mungu.
he was faced with many problems, and that's why he's the child of God.
Shetani hakuangalia huyu yuko na cheo gani, lakini alimjaribu.
Satan does not see him. He faced through struggles.
Alimjaribu, na hapo sasa alikuwa katika kifungo cha siku 40.
And then is when he fasted for 40 days.
Akamjaribu.
He was facing struggle.
Lakini baada ya hayo yote Yesu alivumilia, akashinda, akaamua kupitia huo mlango.
But after that, after everything, God had perseverance, patience, and he won. He went through that gate.
Sasa sisi ambao tuko vizazi vya sasa au vizazi vilivyoumbwa,
Us here, in this world right now, or the way we are brought up,
Yesu aliishi kama vile mwanadamu. Shida zote zenye tunapitia Yesu alizipitia.
Jesus lived as a human. All the problems that we're facing, Jesus went through.
Kila kitu chochote kilifanyika hapa Yesu alikipitia.
Everything that has happened here, Jesus already went through it.
Hata na wamitume wote walioishi walipitia hayo yote.
And all the people, they also through what we're going.
Sijui ambao kwa hapa sasa ulichagua njia gani.
I don't know if you're here right now, what path you chose.
Kwa siku ya leo wewe ndio jiulize, je, niko katika njia gani?
For the day today, go ask yourself, what road am I on? What path am I on?
Je, niko katika ile njia ambayo itanisumbua lakini nifikie lengo?
Am I on the path that is going to annoy me, but I'm going to reach my goal?
Ama niko katika njia ambayo haihitajiki vitu vya kusumbua?
Or am I on the path that doesn't need anything to annoy me?
Ni swali kwako wala jibu kwako, wewe uliye hapa ama wewe uliye katika safari ya kuelekea mbingu.
It's a question or an answer to you, you who are here or you who are going to the journey to heaven.
Ujijue uko katika njia gani.
Just know that you are what path you're in.
Na Mungu atubariki.
And God bless us.
Amen.
Amen.